Kazi ya uokoaji katika eneo la tukio la kupotea ndege ya AirAsia limesitishwa kwa muda ili kupisha usiku upite, na imeelezwa kuwa itaendelea tena kesho alfajiri kwa majira ya eneo hilo. Nako nchini Ugiriki, kazi ya uokoaji imeripotiwa kuendelea kufuatia kushika moto kwa meli ya kivuko iliyokuwa imechukua abiria 460. Rashid Suluhu ana mkusanyiko wa habari hizi.
Habari za hivi karibuni kutoka Indonesia zimeeleza kuwa vikosi vya uokoaji vilivyo kazini katika maeneo ya baharini na angani vimesitisha kazi kupisha usiku upite na vitaendelea tena alfajiri ya kesho kwa majira ya nchi za Asia Mashariki. Nchi ya Malaysia ambayo yenyewe imekumbwa na mikasa mikubwa ya ajali za ndege zake imetoa vyombo vitatu vya baharini na ndege tatu pia kusaidia msako unaoendeshwa na mamlaka za Indonesia. Indonesia imetoa meli 8, helikopta 2 na ndege tatu kuingia msakoni. Ndege ya Indonesia ya aina ya Airbus 320 ilipotea angani eneo la bahari ya Java katika safari yake QZ8501 ya kutokea Surabaya nchini Indonesia kwenda Singapore. Watu 162 walikuwemo kwenye ndege hiyo ambayo imeripotiwa kuomba ruhusa ya kubadilisha njia ya safari yake na kupaa zaidi angani kabla mawasiliano kukatika kati ya ndege hiyo na vituo vya kuongozea safari za ndege. Kati ya abiria walikuwemo kwenye ndege hiyo, mmoja ni Msingapore, mmoja wa Malaysia, watatu wa Korea Kusini na wengine 149 ni wa Indonesia. Wafanyakazi wa ndege mmoja ni Mfaransa na wengine sita ni raia wa Indonesia. Na juhudi za uokoaji pia zimeripotiwa kuendelea huko Ugiriki kujaribu kunusuru maisha ya watu wapatao 460 waliokuwemo kwenye kivuko kilichoshika moto karibu kilomita 40 za majini kutoka katika kisiwa cha Corfu. Kivuko hicho Norman Atlantic kilikuwa kikisafiri kutoka katika bandari ya Patras ya nchini Ugiriki kwenda katika mji wa Ancona nchini Italia. Meli kubwa zilizokuwepo karibu na eneo la tukio zimeitwa kuingia katika zoezi la uokoaji. Hata hivyo, juhudi za uokoaji zimeripotiwa kukwazwa kutokana na dhoruba na upepo mkali unaovuma baharini. Hakuna habari zinazoeleza madhara na maafa au vifo kama vimetokea hadi sasa, lakini imeripotiwa kuwa watu 56 wameokolewa na kupelekwa sehemu zilizo salama. Vikosi vya Albania na Italia pia vinashiriki katika zoezi la uokoaji.